Sababu mimi nilifikiri hii uwanja wote akiwa kuwa imejaa wanafunzi na wazazi wao na wananchi, sababu hapa Marsabit 80% ya mashule kama hakuna CDF hakuna shule. Wakati ukitembea kwa hizo shule kutoka building moja kwenda ingine ni CDF ya miaka fulani, miaka fulani, miaka fulani. Pengine washikadau wengine wanaweza kuwa wamejenga kitu moja kwa hiyo shule ama mbili. Kwa hivyo ndio nilifikiri wale watu ambaye wanafaidika zaidi na CDF wangekuwa wamejitokeza wakiwa wengi kabisa, ili muonyeshe Wakenya wengine kupoteza CDF is not an option and you must say no to that. Jambo ile imetuleta hapa leo ni maneno matatu. Ya kwanza ni CDF ambaye mumeelezwa vizuri kinaga ubaga na chairman ya CDF. Ni nini CDF imefanya? Yeye ameongea ile awamu nimekuwa bunge, na hapo mbeleni CDF pia imefanya kazi, na pia tumeelezwa kuhusu NGAAF, National Government Affirmative Action Fund, ambaye inakuja chini ya ofisi ya Women Representative, na wameweza kuangazia ni nini hiyo fund inafanya. Ni kuweza kuangalia maneno ya kina mama or the girl child, maneno ya wale na jinsi gani hiyo sehemu tatu ya wananchi katika sehemu yoyote wanaweza kuangaliwa. Alafu ya tatu ni maneno ya Senate Oversight Fund, lakini anatakiwa kuhakikisha serikali ya ugatuzi, national government, inafanya kazi vilivyo, na ndio bunge imekaa na ikasema hizi funds tatu lazima ingizwe kwa katiba. Na hiyo mawazo imetokana na nini? Kila wakati iko watu wanaenda kotini ya kuwa bunge iko na power sana, na ile pesa ambaye wanasaidia na wananchi ni pesa inatakiwa kwenda kwa kaunti. Nataka niwafafanulie kabisa leo, kama iko NGAAF, kama iko CDF ama Senate Oversight Fund, hiyo pesa sio ya wajumbe, hiyo ni pesa ya ofisi ya kuweza kufanya kazi. Sababu hata bunge kama Rasso leo hatakuwa bunge, mwingine atakuja na bado hiyo ofisi iweze kufanya hiyo kazi. Kama Mheshimiwa Naomi hatakuwa pale, yule atakuja aweze kufanya kazi bila kutatizwa na upande wowote. Katika Kenya hivi sasa tumekuja kuona iko watu ambaye perennially kazi yao ni kwenda kotini kutatiza serikali kuu ama hata serikali ya ugatuzi. Sisi hatujui sababu, lakini sababu ile imetuleta leo ni kuweza kupata shawishi yenu Nyinyi mnakubali CDF, NGAAF na Senate Oversight Fund iwekwe kwa katiba ama hapana? Hiyo ndio imetuleta leo. Kwa hivyo wangapi wanasema hizo funds tatu iwekwe kwa katiba? Asante sana, watu ya Saku na Marsabit wameongea, na nataka kufupisha nikisema maneno machache. Katika universities na colleges, wale wanatoka Saku constituency, vijana zaidi ya 80% ni wale hawezi kuwa kwa hiyo higher education kama hakuna CDF. Na najua saa hii kwa teacher training colleges tuko na zaidi ya vijana 125 ambaye kama hakuna upande ya medical colleges is the same. So our story does not change. If we do away with CDF, then we do away with education in our region. If we do away with NGAAF, sababu ya siasa ndogo ndogo, it means a lot of people wale wanatembea na crutches, wale ambaye ni orphans, wale ambaye hata siku moja kwa wiki maybe hawawezi kunywa maziwa, watasahaulika. And that is why ukisema hakuna NGAAF, hakuna CDF, then utakuwa umetuweka kwa gereza fulani na umefunga mlango. Kwa hivyo ni muhimu sisi tuitikie kwa sauti moja ya kuwa hii iingizwe kwa katiba ya Kenya. Na wengi wanauliza kwa nini katiba? Si nyinyi wabunge mupitishe tu alafu iendelee? Hapana. Kama jambo haliko kwa katiba, wengi wanaweza kuchallenge, kwenda kotini, kwenda wapi, kwenda wapi. Kwa hivyo kama wabunge tukakaa, tukafikiria, tukasema the only way to defeat these perennial contestants in our courts then is to make these funds constitutional. And that will solve all the problems. Jambo la pili nataka kuambia, hizi funds ziko, kama pesa itapatikana kwa serikali kuu, hizi funds hazitatumika kwa county government. Haiko na competition, sababu sisi tunajua iko magovernors ama watu wengine wanasema hizi funds zina compete na counties. Serikali ya national government inatakiwa kutumikia watu wake. Every 5 years we elect a national government, just like we will elect a county government. So hiyo serikali kuu pia lazima iweze kufanyia watu wake kazi. So hakuna vile kutakuwa na utatanishi baina ya serikali kuu na serikali ya ugatuzi.
Na lazima watu watoe hiyo kwa akili yao, because they say that there's competition between national government and county government. That competition is not there. So this is just the national government is stretching its hand to reach its people. Sisi, we belong to Kenya, and Kenya is our business. Hakuna vile resources ile iko Nairobi, tunaambiwa iko pesa ya ugatuzi, na ile pesa imebaki national government, itatufikia siku gani? Kama vitu kama affirmative action na NGAAF ama Senate Oversight Fund haitufikii. Kwa hivyo hiyo ndio kitu lazima muelewe ya kuwa hizi funds haitakuwa inafanya kazi county government ingefanya. Sasa hii county inajenga mashule. Nawauliza nyinyi watu wa Marsabit, county ni school jaru jirti? Kilasa kam jaar olla keessanitti? Eh? So akkasiifu bitaan achi hin jiru. Yoo hiyyeessa gam qarqaartedhanillee saayii tungekuwa tumejua. Kanaaf hojiin mujumbeen hojjetu, hojii women rep hojjetu, hojiin senetaan hojjetu. Ka Nairobiitti hojii dhibii isanii hojjennu ammoo ardaa keessalleetti hojiin sun mul'achuu qaba. Tamisho yoo wanni kun constitution keesseente tutakuwa tunafanya kazi tofauti ya kuwa ukikuja kwa hapo kwa CDF ionyeshwe ni projects gani zinaendelea, projects gani zimeisha, so that watu hawaulizi CDF inafanya nini. The same thing kwa women rep. Ukifika pale kwa ofisi bila kuona mtu, unaona nini inaendelea, vile Abdinur hapo amesoma, so that kuwe those who govern and they govern, kusiwe na hiyo tashwishi. Ya mwisho, sababu sitaongea tena, nashukuru sana hapa leo, ingawa hawajawaambia wametoka Kenya sehemu yote, wengine wametoka Central, wengine Northeastern, wengine wametoka Nyanza, wengine Coast, na hiyo ndio bunge ya Kenya. Wakiwa wamesikia hivi hapa, maybe kwingine wanaweza kusikia tofauti. That is why it is always good to bring a third eye, kuweza kusikia mawazo ya hawa watu ni nini. Ya mwisho, nafikiri wakati tutapeana bursary, tuta communicate, and I think we'll be able to do it in the next few days. Kwa hivyo asanteni sana wale wameweza kufika.